GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali.
Baada ya mkutano wa Berlin uliofanyika mwaka 1884 nchini Ujerumani ukiwa na lengo la kuligawa bara la Afrika kwa mataifa ya kibepari, Wajerumani walifanikiwa kupewa eneo la Tanganyika kwa ajili ya kulitawala. Hivyo waliamua kujenga makao makuu ya serikali kuanzia mwaka 1884 mpaka 1885 na walihamia rasmi katika majengo hayo mwaka 1885. Hili ni moja ya majengo ambayo walijenga na lilitumika kwa ajili ya malazi, ofisi za utawala na chepo ya ibada. Wajerumani baada ya kufika eneo hili walianza kusumbuliwa na maradhi mbalimbali. Serikali ikaona umuhimu wa kuanzisha utafiti wa magonjwa ya ukanda wa joto, tropical diseases. Hivyo iliagiza wataalamu wa utafiti watatu ambao ni Dr. Frederick Plain, Profesa Robert Koch na Gustav Giemsa ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao kufanya utafiti kwa ajili ya kugundua chanzo cha maradhi hayo. Gustav Giemsa ambaye alikuja kuwa mkemia mkuu wa kwanza wa serikali baada ya kuanzishwa kwa maabara kuu ya kemia Afrika Mashariki na Kati, ambapo ilianzishwa mwaka 1895 wakati wa enzi za gavana Mjerumani Otto von Bismarck. Hivyo iliagiza wataalamu wa utafiti watatu ambao ni Dr. Frederick Plain, Profesa Robert Koch na Gustav Giemsa ambaye ndiye alikuwa kiongozi wao kufanya utafiti kwa ajili ya kugundua chanzo cha maradhi hayo. Katika utafiti waliofanya, wataalamu wao walifanikiwa kugundua kwa mara ya kwanza duniani vijidudu vinavyosababisha malaria Plasmodium na vimelea vinavyosababisha kifua kikuu TB mwaka 1897 mpaka 1898. Kwa heshima ya ugunduzi huo, kitendanishi kilichotumika kufanikisha ugunduzi wa vidudu hivyo vinavyosababisha malaria ilipewa jina la mkemia mkuu wa kwanza na ikaitwa Giemsa stain hadi sasa. Katika kipindi maabara ilipoanza, ilifanya kazi chini ya katibu mkuu Ikulu na ilikuwa na kazi kubwa mbili tu, nazo ni kutoa huduma za afya kwa makazi ya Kijerumani na kufanya utafiti wa magonjwa mbalimbali ya ukanda wa joto. Mwaka 1999 maabara ya mkemia mkuu wa serikali ilibadilishwa na kuwa wakala kwa mujibu wa sheria ya wakala za serikali namba 30 ya mwaka 1997 na kutangazwa katika gazeti la serikali namba 106 la mwaka 2000, ambapo iliruhusiwa kutoza huduma zake ili kuweza kugharamia sehemu ya uendeshaji wa kazi zake. Hii ilitokana na utekelezaji wa mpango wa mabadiliko katika sekta ya umma ambao ulikuwa na lengo la kuboresha utoaji huduma kwa umma ili ziweze kuwafikia walengwa kwa gharama nafuu na kwa wakati. Dr. Fidelis Mafumiko, mkemia mkuu wa serikali wa 12, anaelezea mabadiliko mengine ambayo imepitia pamoja na majukumu makuu iliyonayo mpaka sasa kulingana na mabadiliko na miaka 128 ya ukuaji wa taasisi hii.
Ilipofika mwaka 2016, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali. Sheria hiyo ni sheria namba 8 ambayo sasa ilianzisha kutoka iliyokuwa wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali kwenda kwenye mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali. Kwa sasa mamlaka yetu hii ina hadhi ya kuwa mamlaka kulingana na sheria, na nalisema hili kwa kuwa wakati mwingine watu bado wanafikiri ni wakala wa maabara mkemia mkuu wa serikali, lakini kulingana na sheria hii imeipa hii mamlaka ya kuwa taasisi yenye bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo kiusimamizi inasimamiwa na bodi ya wakurugenzi. Lakini pengine swala kubwa hapa, sheria hii imeweka majukumu ya msingi ya taasisi hii kutekeleza, na majukumu haya yameainishwa vizuri sana kwenye sheria hii ya mwaka 2016 kifungu cha 5. Majukumu ya mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali yameainishwa kwa urefu katika kifungu cha 5 cha sheria hii ya mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali kama nilivyoitaja hapo awali. Na majukumu haya hapa nitaelezea katika ujumla wake. Majukumu hasa zaidi yamejikita katika maeneo matatu makubwa. Eneo la kwanza ni uchunguzi wa kisayansi wa kimaabara wa sampuli na vielelezo mbalimbali. Lakini jukumu la pili ni linahusiana na usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani na majumbani. Na jukumu la tatu linaendana na lile la kwanza, utoaji wa ushahidi wa kitaalamu kwa mashauri mbalimbali nchini. Kwenye uchunguzi wa kimaabara nako kuna maeneo tofauti tofauti. Tunaposema sampuli au vielelezo mbalimbali vimegawanyika katika maeneo manne.
au matatu. Eneo la kwanza ni sampuli zinazohusisha masuala ya jinai. Na tunaposema masuala ya jinai, tunaweza kupokea sampuli au vielelezo ambavyo vimetokana au na ubakaji, inawezekana na mauaji, vinawezekana kabisa na wizi wa kutumia nguvu na masuala mengine yanayoendana na hayo. Lakini kwenye eneo la pili ni uchunguzi wa sampuli ambazo zinahusishwa masuala ya kijamii. Na tunaposema masuala ya kijamii hapa tunamaanisha masuala ya kijamii, kwa mfano tunapochunguza sampuli zinazohusisha uhalali wa wazazi kwa watoto. Ili inafahamika sana, ili uweze kufanya ulinganishi tunafanya uchunguzi wa vinasaba vya binadamu. Lakini katika vinasaba hivyo vya binadamu pia tunafanya uchunguzi kwenye masuala yanayohusisha katika kutatua migogoro ya mirathi. Pengine labda ndugu wanaohusiana na mirathi inatakiwa wathibitishwe kama kweli wana undugu wa kivinasaba, na hilo inatumia teknolojia ya vinasaba. Lakini tuna eneo linalohusiana na tiba. Tiba kwa mfano kwenye upandikizaji wa figo, lakini tiba kwa mfano kwa watoto wanaozaliwa na jinsi tata. Kwenye upande wa upandikizaji wa figo, ili mmoja aweze kumpa figo mwingine, tunaangalia pia ule mfanano wa vinasaba vyao. Sasa hiyo pia tunafanya uchunguzi wake. Lakini kuna watoto wanaokuwa wanatokea kuzaliwa na jinsi mbili ambazo hujui ni jinsi ipi imetawala, ya kike au ya kiume. Tunafanya uchunguzi na baadaye kutoa ushauri kwa madaktari. Na eneo jingine la namna hilo linahusiana na sampuli zinazohusiana na majanga au maafa. Kwenye sampuli zinazohusiana na majanga au maafa ni sampuli zile zinahusiana na miili, zinazohusisha utambuzi wa miili inayokuwa imeharibika vibaya, ambayo haiwezi kutambulika katika hali ya kawaida kwa kutumia macho. Sasa hii pia tunafanya uchunguzi wake kupitia teknolojia ya vinasaba vya binadamu ili kuweza kuwa na ulinganishi na ndugu wanaokuwa wanajitokeza kwamba ni ndugu wa wale walioathirika. Sampuli, majanga haya yanahusisha majanga yanayotokana na moto. Tuna mfano mzuri sana wa janga lililotokana na moto kule Morogoro, lilipoungua liliweza kuleta maafa ambayo yalilazimisha baadhi ya wahanga kuweza kufanya uchunguzi ili tuweze kulinganisha na ndugu waliojitokeza na hatimaye taratibu za kimila na desturi na kijamii ziweze kuhusa. Lakini tuna tukio jingine lilitokea meli ya kule Ukara, Ukerewe, na yenyewe ilihusisha hilo. Lakini tuna majanga mengine yanatokana na ajali tu za magari. Tunafahamu kuna ajali ilitokea Tanga miaka hivi karibuni, ilihusisha Mheshimiwa Balozi, nalo lile tunafanya. Lakini kuna majanga mengine yanahusisha kwa kuanguka tu kwa majengo. Kuna majanga mengine yanahusisha ndege. Sasa masuala yote haya ni jukumu la mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali. Kwa kutumia teknolojia yake ya kisasa ya vinasaba, tunafanya uchunguzi wa kisayansi wa kimaabara na kutoa matokeo na kutoa ushauri stahiki kwa vyombo mbalimbali, kwa serikali, kwa jamii, kwa watu binafsi na kwa taasisi zingine ili waweze kufanya uamuzi stahiki.
Katika sayansi jinai kemia kuna utambuzi wa kuwemo au kutokuwemo kwa dawa za kulevya. Dawa za kulevya ziko kama aina tatu. Kuna dawa za kulevya za mimea halisi. Mimea halisi nikiwa na maana kama bangi au mirungi. Lakini kuna dawa za kulevya zingine ambazo zimechakatwa na kemikali. Sasa hizi ni kama heroin ambazo zinatoka nje au cocaine. Lakini cha tatu katika dawa za kulevya hizo utakuta ni zile zilizotengenezwa viwandani. Ni maabara haramu, sio kwamba ni maabara ambazo zinakubalika. Utakuta ni kama mandrax na amphetamine. Kwa sisi kwa mfano katika dawa za kulevya hii maabara kazi yake sasa ni utambuzi wa kuwemo au kutokuwemo kwa hizo dawa. Lakini vile vile inaenda mbali zaidi. Hii maabara vile vile inajihusisha na utambuzi kama mtumiaji ametumia. Tunaangalia dawa za kulevya kwenye mkojo, kwenye damu, kuangalia tu uwepo au kutokuwepo kwa hizo dawa. Na kwa nini nimezungumza kwenye viungo vya binadamu, nikiwa na maana kwamba kwa wale ambao wameathirika tunashirikiana na madaktari ili waweze kupata tiba, ni kama wagonjwa wengine. Kwa hiyo maabara sasa kazi yake ni kumthibitishia daktari huyu ana kiwango gani cha hiki cha dawa za kulevya ili aweze kupata tiba na vile ili aweze kuepukana na madawa hiyo. Hicho ni sehemu mojawapo tu ya nani. Lingine kwenye hiyo maabara ni utambuzi. Utambuzi wa milipuko. Kuna milipuko mbalimbali inatokea. Sasa kazi yetu ni kuangalia, je, hii mlipuko ni wa aina gani na kemikali gani ambazo zimetengeneza hiyo milipuko. Vile vile hata utambuzi wa chanzo cha moto, wapi hasa moto umetokea. Kwa hiyo ni kazi mojawapo tu ya baadhi ya hizo kazi ambazo zinafanyika katika maabara hiyo moja ya sayansi jinai kemia. Kuna maabara nyingine ya pili kama nilivyozungumza, ziko tatu, ni maabara ya sayansi jinai toksikolojia. Kazi yake kubwa ni utambuzi vile vile wa kutokuwemo au kutokuwemo sumu. Sumu inaweza ikawa labda kwenye vyakula, kwenye vinywaji, au kwenye sehemu yoyote ambayo au umeivuta. Kwa sasa kazi yetu ni kutambua, je, kwenye vinywaji hivi kuna sumu, kwenye chakula hiki kina sumu. Lakini vile vile kuna maswala ambao kuna wengine ambao wamelazwa hospitalini wakidaiwa kwamba wamekula au kunywa sumu. Kwa hiyo sisi tunashirikiana na madaktari kwa muda mfupi kabisa kuhakikisha kwamba huyu anapata uchunguzi uliokamilika na kwa uhakika na kwa muda mwafaka ili aweze kupewa tiba basi ya nini hasa kimemzuru, ili aweze kupata hiyo antidote ya sumu ambayo inaonekana ameitumia. Sasa kwa nini tuiamini maabara ya mkemia mkuu ya serikali, hususan kurugenzi hii? Kurugenzi hii inatumia mitambo ya kisasa. Moja kabisa ya teknolojia ya kisasa, lakini vingine imewekeza katika wataalamu wamesomea katika fani mbalimbali ambao wamebobea katika fani husika. Lakini la tatu, inafanya mitihani ya kimataifa. Kwa mfano, tuzungumze tu kwenye masuala ya dawa za kulevya. Inashirikiana na shirika la kimataifa UNODC ambalo linajihusisha na dawa za kulevya. Sisi ni wadau wakubwa katika maabara hii ya mkemia mkuu wa serikali upande wa sayansi na jinai kemia, kuhakikisha kwamba tunafanya mitihani ya kila siku kujithibitishia uwezo wetu na umahiri wetu katika uchunguzi huo. Makosa ya jinai hayana mipaka, na kama hayana mipaka, basi uchunguzi wake nao na ushahidi wake nao uwe ukitoa matokeo ya kubalika kitaifa na kimataifa. Hilo ni moja. Lingine kwenye vinasaba. Vinasaba vile vile tunafanya mitihani ya kimataifa kujilinganisha na nchi zingine tu za Marekani, za Uingereza na wapi. Kwa vile vile, kwa mfano kwenye upande wa vinasaba, maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwenye upande wa vinasaba ni ya kwanza kupata ithibati ya uchunguzi wa sampuli za vinasaba Afrika ya Mashariki na Kati. Lakini vile vile hicho hicho ni ya nne katika Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika SADC. Kwa sisi ni watu ambao sasa kama mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali inaaminika matokeo yake kwa sababu ya hizo vigezo ambavyo vinatumika, kwa sababu hata miongozo ambayo yote inayofanyika imethibitishwa na maabara za kimataifa au miongozo ya kimataifa. Sasa nini kinatokea kama tunatumia mitambo ya kisasa, tunatumia miongozo ya kimataifa, tunafanya ithibati? Matokeo ya uchunguzi wa kimaabara katika sayansi jinai yanatoka kwa muda mfupi sana. Nitoe mfano, mwaka 2015 tulikuwa tunatoa ndani ya siku 15, ndani ya siku 30 za kazi. Lakini kuanzia hapo kuja mpaka leo, matokeo ya uchunguzi wa sampuli za jinai unatoka ndani ya siku moja mpaka siku 21 za kazi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu kama nilivyotaja kuna vyombo vya upelelezi. Wakati matokeo yanapotoka kwa wakati, Vyombo vyote vya upelelezi vinakamilisha upelelezi wake kwa wakati. Lakini hilo halitoshi. Unapopeleleza, unapokamilisha, vile vile ofisi ya mashtaka ya taifa inafungua kesi na inaendesha kesi zake kwa wakati. Haitoshi, mahakama vile vile inaendesha shughuli zake, kesi zake kwa wakati. Lakini vile vile kama nilivyozungumza hapo awali, wananchi ni wadau, inashughulikia masuala yote ya kijamii wakiwemo wananchi kwa wakati. Kwa hiyo mwishowe ni kwamba watu wanapata haki, nchi inakuwa na amani na utulivu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba afya ya binadamu na mazingira inalindwa. Kingine labda nizungumze ni kwamba sasa hivi ni wanyama pekee au ni binadamu tu? Hapana. Kwenye upande wa utambuzi au kwenye upande kwa mfano kwenye sumu, kuna wanyamapori wengi tu wanauawa. Kuna ndege, kuna tembo, kuna simba wanauawa kwa kutegewa sumu. Kwa kama ile maabara niliyozungumza ya awali, kazi yake ni utambuzi wa kutambua, je, hawa wanyama waliwekewa sumu? Kama ni sumu ni aina gani? Lakini vile vile kuna ujangili tu ambao ni biashara kubwa sana ya pembe za ndovu, pembe za faru, kwato si za simba na mambo mengine kama hayo, twiga, twiga si nani, wote wale. Sasa kazi ya maabara vile vile ya vinasaba, kama ilivyozungumza, vinasaba vinapatikana katika chembe chembe hali, basi tunatumia hiyo teknolojia kuweza kutambua kwamba hii ni pembe ya faru, hii ni ya tembo, au hawa ni wanyama ambao wameuawa katika mbuga zetu za hifadhi. Hii ni mali asili ambayo ni urithi wetu. Kwa hiyo sasa tunatumia teknolojia ya vinasaba kuhakikisha kwamba mali asili inalindwa na inatunzwa. Wadau wetu wakubwa ni serikali kuu yenyewe ambayo ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kuna jeshi la polisi, kuna mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, kuna hospitali, kuna vyuo, mawakili na watu kwa ujumla, kama wananchi kwa ujumla. Hao tu ni baadhi ya wadau wetu.
Lakini katika uchunguzi huu wa kisayansi wa kimaabara pia kuna maeneo tunayohusisha uchafuzi wa mazingira. Eneo hili pia ni eneo muhimu tunaofanya, mnasikia migodini kunaweza kuwa kumetokea shida, tunaweza kukuta baharini huko pengine viumbe haya au samaki wamekutwa wamekufa, hawaeleweki. Hili ni eneo pia ambalo tunafanya uchunguzi wa kimaabara.
Sehemu ya maabara ya chakula na dawa, wao tunafanya uchunguzi wa kubaini ubora na usalama wa vyakula, vyakula vilivyosindikwa kama vile unga wa ngano, unga wa mahindi, keki na kadhalika. Lakini vyakula visivyosindikwa kama vile karanga, ufuta, mahindi na kadhalika. Lakini pia tunafanya uchunguzi wa bidhaa ambazo zimekamatwa na jeshi la polisi zinazohusiana na majukumu chini ya maabara ya chakula na dawa. Katika maabara ya mazingira tunafanya uchunguzi wa bidhaa zinazotokana na kemikali na kemikali zenyewe, uchunguzi wa viuatilifu, tunafanya uchunguzi wa sampuli zinazotokana na uchafuzi wa mazingira, lakini pia sampuli zinazotoka mahala pa kazi. Lengo ni kutambua ubora na usalama wake, lakini pia matokeo yanasaidia mamlaka za udhibiti katika kutoa maamuzi stahiki. Na maabara ya mwisho, maabara ya microbiolojia, yenyewe ni maabara saidizi katika kurugenzi. Inafanya uchunguzi wa vyakula, uchunguzi wa bidhaa za kemikali ambazo zinaweza zikabainika kwamba zimechafuliwa na vimelea mbalimbali. Kwa mfano, uchunguzi wa dawa ya asili, tunaangalia je, dawa ya asili hii imechafuliwa na vimelea vyovyote ambavyo vinaweza vikaleta baadaye madhara kwa mtumiaji, hasa vile magonjwa ya mlipuko kwa zile dawa za asili ambazo hazihusishi wakati wa matumizi kuchemsha, ni zile ambazo zinatumika bila kuchemsha, kwa hali ambayo inaweza ikawasababishia watumiaji wetu kupata magonjwa ya milipuko. Lakini pia vyakula ambavyo pia vinaweza vikawa na vimelea ambavyo vinaweza pia vikaleta athari kwa mtumiaji. Na pia maabara ya microbiolojia inasaidia nchi yetu pia katika kuhakikisha kwamba chanjo zinazotumika nchini zinakuwa na ubora unaotakiwa ili watumiaji wapate tiba inayostahiki.
Lakini sambamba na hilo pia tuna eneo ambalo linalotokana na sumu mbalimbali. Kwa mfano kwenye bidhaa za kilimo, nafaka, sumu kuvu, tunafanya uchunguzi wa mambo ya sumu kuvu, lakini pia watu waliodhuriwa na sumu na haieleweki ni sumu gani tunafanya, na si watu tu, pia na wanyama. Wanawezekana wanyama kwenye hifadhi zetu hizi tunafanya uchunguzi, lakini mwisho wa siku uchunguzi huu wote unafanyika kwa ajili ya kusaidia vyombo vinavyohusika kuweza kutoa hatua ambazo ni za msingi kama ambavyo nimeeleza. Kwa hiyo ni upande wa uchunguzi wa kisayansi. Kwa hiyo kwa taasisi yetu hili jukumu ni kubwa na la msingi ambalo linaongozwa na sheria kuu mbili. Sheria ya mamlaka yenyewe ambayo ni sheria ya mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali, lakini kwa upande wa vinasaba, sheria yetu ya usimamizi wa teknolojia ya vinasaba vya binadamu, hii ndio inayoongoza uchunguzi wowote ambao unahusisha na kuangalia vinasaba vya binadamu. Kwa upande wa jukumu la pili ambalo nimelisemea pale ni usimamizi na udhibiti wa kemikali za viwandani. Jukumu hili linatekelezwa kupitia sheria ya usimamizi wa kemikali za viwandani na majumbani, sheria ya mwaka 2003. Inayo ni sheria ambayo na kanuni zake zimeuishwa mwaka 2020. Tunaposema usimamizi wa kemikali, hapa ni kemikali zile zote ambazo hazihusishi tiba. Zile zinazohusisha tiba zinakwenda kwenye mamlaka nyingine, lakini kwa upande wa mamlaka yetu inahusisha kemikali zote, na inafanyika hii kwa kupitia ukaguzi na usajili wa wadau wote au watu wowote wanaojishughulisha na biashara ya kemikali, aidha kwa kuingiza nchini au kwa kusafisha nje ya nchi au kwa kusafisha ndani ya nchi au kwa kusafirisha kupitia ndani ya nchi. Na hii ukaguzi unafanyika, nichukulie hususan kwenye eneo letu la bandari, maeneo yetu ya mipaka yote mikubwa, maeneo ya viwanja vya ndege, maeneo ambayo kemikali zinatunzwa kwenye zile tunaita ICDs. Huko tunafanya ukaguzi na kuhakikisha kwamba kupitia sheria hii na kanuni zake ambazo zimeweka matakwa mbalimbali, basi jukumu la mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali ni kuhakikisha inafanya usimamizi wa kutosha, ikiwa na kazi kubwa kukagua, lakini pia kuwapa cheti kwa maana ya usajili na hatimaye kutoa pia ushauri na elimu kwa wadau wote ili waweze kutumia kemikali kwa usahihi na usalama. Na lengo kubwa ni kulinda afya ya mwananchi pamoja na mazingira, lakini pia na usalama wa nchi kwa ujumla. Kwa hiyo hilo ndio eneo la pili. Eneo la tatu ambalo ni kubwa kulingana na mamlaka hii ni lile la utoaji ushahidi wa kitaalamu kwenye mashauri mbalimbali nchini kwenye mahakama zetu. Nilizungumza lile jukumu la kwanza kwamba linahusisha masuala uchunguzi wa vielelezo au sampuli zinazohusisha na jinai. Sasa baada ya uchunguzi wa kimaabara, kutokana na matokeo ya kitaalamu, basi wataalamu wanaofanya kazi katika taasisi yetu wanahitajika pia kwenda kutoa ushahidi kwenye hizo mahakama mbalimbali. Na hayo ni majukumu makubwa sana ya taasisi yetu. Lakini pamoja na majukumu hayo, pia sheria ya mamlaka imeipa taasisi yetu usimamizi wa kituo cha kudhibiti matukio ya sumu.
Na kituo hicho kipo kwenye mamlaka ya maabara mkemia mkuu wa serikali. Na mwisho labda niseme tu, taasisi yetu inatekeleza majukumu yote haya katika msambao wa kikanda. Moja, majukumu makubwa ya kimaabara yanatekelezwa kwenye makao makuu yetu sasa hivi yako Dodoma, lakini maabara zake ziko Dar es Salaam, lakini kwenye ofisi zetu za kanda tukiwepo na kanda mashariki ambayo ndio inachukua mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Hii ni hasa zaidi hususan kwenye usimamizi na uwezeshaji wa biashara ya kemikali. Lakini tuna kanda ya kaskazini ambayo makao makuu yetu yako Arusha kule na inahudumia mikoa ya Kilimanjaro, Manyara, Tanga na Arusha yenyewe, pamoja na kwamba pia tuna ofisi Tanga kwa sababu ya umuhimu na umuhimu wa kimkakati wa mkoa wa Tanga. Tuna ofisi yetu pia kanda ya Ziwa, Ziwa Victoria, na hii ni ofisi kubwa ambayo pia kuna maabara kule, na hii inahudumia mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Shinyanga, Geita, Kagera na Bukoba. Kanda hii kwa muonekano wake tayari kimajukumu ni kubwa, na ni mpango wa taasisi yetu kuigawa kanda hii iwe na kanda ya Ziwa Mashariki na Ziwa Magharibi, lakini hatimaye tuwe pia na kanda ya Magharibi ambayo makao makuu yake yatakuwa Kigoma. Lakini tuna kanda katika makao makuu yetu ya nchi hii tunaita kanda ya kati. Kwa hiyo huduma tunazozitoa ziwe za kimaabara, ziwe za kiusimamizi, basi kanda ya kati ikiacha Dodoma yenyewe basi inahusisha pia Iringa, Morogoro, Singida na Tabora. Lakini tuna kanda pia ya nyanda za juu kusini ambayo makao makuu yake yako Mbeya. Mbeya tuna ofisi na maabara, na ile inahudumia mikoa ya Njombe, Songwe, Rukwa na Katavi kwa sasa, na mikoa na mipaka wa Tunduma mpaka wa Kasumulu. Lakini bila kusahau kanda yetu ya kusini. Hii ni kanda muhimu pia ambayo tumeona huduma zake zipite kwenye kanda, na ofisi yetu kubwa ya makao makuu ya kanda iko Mtwara, na ile ofisi inahudumia mikoa ya Ruvuma na Lindi. Na kote huko kwa upande wa kusini tuna maeneo pia ya usimamizi wa kemikali, lakini tuna maeneo pale yale ambayo yanahusiana na maabara, sampuli nyingi zinaletwa kwenye maabara zetu za Dar es Salaam. Kwa hiyo huo ndio msambao wa utoaji wa huduma wa kimajukumu, lakini bado ni mipango ya mamlaka kuendelea kuisambaza hii huduma kwa kuanzisha kanda zingine mpya, hasa kwa kuangalia maeneo ambayo tunaona kuna uhitaji mkubwa.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali GCLA ni maabara ya rufaa ya serikali. GCLA. Tunalinda afya ya jamii na mazingira. GCLA.